Miaka 5 hii, pamoja na haya niliyotamka ya kuboresha elimu, afya, maji, lakini nataka nijikite sasa kwenye uchumi. Tumeshajenga miundombinu ya kuwezesha watu kufanya shughuli zao. Yako makundi ya wananchi yamejiunga pamoja, yanafanya shughuli mbalimbali, boda boda, watu wa lishe, mama lishe, baba lishe. Tumeona siku hizi mafundi wengi wa seremala wana umoja wao, wengine wana biashara ndogo ndogo. Hawa wote hawa ndio nataka nihangaike nao miaka hii 5, na wale wote ambao bado hawako pamoja. Tunayo fedha ya jimbo, mgao wetu wilaya hii ni milioni 34 mpaka 35. Miaka yote hii tulikuwa tunapeleka kwenye miradi iliyoanzishwa na wananchi ili kuifanya miradi hiyo iweze kuharakisha zaidi. Kipindi hiki nitakaa na wenzangu, maanake ina kamati, mwenyekiti wa halmashauri yupo, kutakuwa na madiwani wawili, kutakuwa na watendaji wawili, nitakutana nao tukubaliane tujikite kwenye eneo gani ili fedha ya jimbo hii nayo katika miaka 5 hii iweze kufanya kazi. Na fedha ile inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tunapata milioni 35. Hiyo hiyo tutaitafuta shughuli nzuri ya kufanyika ili iendelee kuboresha. Tunaposema haya ndio dhamira yangu kwenye utumishi wangu, na bado nitaendelea kushirikiana kusikiliza tatizo la mtu mmoja mmoja ili tuone namna ya kukabiliana nayo matatizo ambayo yapo kwetu sisi wote. Eneo jingine ambalo nakusudia kuhangaika nalo ni hili la kilimo. Kilimo ndio chanzo chetu cha uchumi kwenye wilaya hii. Tulio wengi hapa ni wakulima. Zaidi ya 90% ya Wanaruangwa ni wakulima. Na bahati tulionayo, tuna ardhi mzuri. Bahati nyingine tulionayo, tuna ardhi yenye mazao tofauti tofauti. Ardhi nyingine mazao ni mengi. Ukanda huu wanalima sana korosho na ufuta. Ukanda huu korosho kidogo, hawana ufuta, lakini wana biashara ya mboga mboga, vitunguu, cabbage, nyanya na vitu vingine. Hizi ni biashara zinaleta uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nataka nitumie nafasi hii, hebu kila mmoja sasa ajiingie kwenye shughuli itakayoweza kuifanya ikamletea kipato. Kama unafanya biashara ndogo ndogo, simamia biashara hiyo inaenda vizuri. Kama wewe umeamua kuwa ndio mtoa huduma wa chakula, baba lishe, mama lishe, simamia shughuli yako ili ikuletee tija. Mimi nitakutana na maafisa wa halmashauri, maafisa ya maendeleo ya jamii na maafisa maendeleo walio kwenye kata, kuhakikisha kwamba katika kata tunatambua wale wote wanaojishughulisha kufanya biashara hizi ndogo ndogo, lakini biashara za kati na biashara kubwa, ili zile ambazo zinawaletea manufaa wananchi, ili wananchi wetu waweze kujikwamua kiuchumi. Na wakati mwingine tunaposema halmashauri inakopesha, huku nyuma mfumo wa ukopeshaji hakuwa wazi, lakini kuanzia sasa nataka niusimamie mfumo wa mikopo ya halmashauri ili iende kwa wananchi ambao kweli wakipata mkopo huo wanaweza kuutumia vizuri. Mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa na namuona makamu wake kule na madiwani mko pale. Halmashauri yetu ina fedha 10% ya mapato tunayapata kwenye kodi. Tunatenga 4% kwa ajili ya vijana, tunatenga 4% kwa ajili ya wanawake, tunatenga 2% kwa ajili ya walemavu au wenye mahitaji maalum. Hizi nataka nisimamie ziende kwa wanyonge wenye mahitaji ili wakope wafanye shughuli zao.